SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kaka karudi. Wakati hao wawili unaona kuna mmoja karudi. Dada si unaona kidogo machungu na nini eh.
Pengine sasa pia hata director wa hii movie anaweza akatuambia vizuri. Camp nini zilikuwaje vile eh?
Hebu tueleze kidogo.
Nieleze nini?
Kwenye kuigiza kule Unajua mmekutana kutana sana na nini?
Shoot huko nini?
Na Gabo kwenye Kashinde.
Eh. Eh.
Hamna, alikuwa tu kama msanii mwingine, alikuwa kama alivyokupa alivyokuwa Pacho Mwamba. Hivyo tunafanya kazi.
Bora akihitaji moto mwingi bwana, unapasha tu na nani.
Inategemea na hicho kipolo ndugu yangu.
Sema kwa nini ile cast ya Flora kuigiza wewe?
Hamna, mimi na Flora tumeigiza cast moja.
Ah, kumbe mimi kusikiza maelezo ndo nilikuwa sijasikiza vizuri. Ehe, kumbe Okay.
Mimi na Flora cast moja.
Sawa, unamzungumziaje mwigizaji mwenzako Flora? Maana hata yeye umetoka kuongelea. Hebu ongea kwanza kuhusu yeye afu tutakwambia ameongea nini kuhusu wewe.
Nikwambie kitu, hata ukiniambia mimi waga sijali. Mimi kwenye maisha yangu niko hivi eh. Sikogo hivi. Hata kama mtu atakuwa amekuongelea vibaya, haina maana na wewe muongelee vibaya kama ana kitu kizuri, utakuwa mpumbavu.
Yeah.
Na hata tulivyopata ile script, mimi kwanza ukiacha mambo yote, mimi na Flora ni watu ambao tunaelewana hata katika hata kwenye maongezi ya kawaida. Waga namuita roommate, roommate, yani hivyo. Waga tunataniana saa nyingine, nakuona baba, nakuona baba, kwa sababu wewe hivyo na chibaba na mimi chaz baba. Waga tunataniana. Kwa hiyo
Ai faza.
hao kina faza zao wamefanya pia sisi tuwe karibu. Hata kipindi mimi nimezaa watu walikuwa wanachanganya. Saa nyingine mtakwambia huyu kaza na chibaba. Anachanganya kati ya chaz baba na h baba. Kwa hiyo hata tulipopata ile script tulivyokaa, tukaangaliana kwanza tukacheka. Alafu tukavaa husika, tukavaa wale wadada. Alafu kwenye hiyo movie mimi na Flora pia ni mashoga, ndio ambao tumepanga chumba hiki. Kwa hiyo sometimes yeah.
Sema iti baba mimi unaona nini nini, alafu pia chaz baba we taniambia taambia nini watu?
Taambia nini kina baba wewe?
Kwa hiyo mule ndani kwenye hiyo nyumba tuko mimi, Flora, Miriam na Davina. Hao ndio madada poa ambaye pia humo ndani ndio yupo huyo Kashinde, lakini Kashinde na sisi tabia zetu tofauti. Kashinde msana mmoja mstaarabu, anafanya kazi zake za ukonda. Alafu sisi sababu si wadangaji tunapata haba vile tukienda huko, unajua mdangaji kama dada mpumbavu sometimes naweza kusema. Akishagia zake huko 20,000 30,000 kapata ajiona kama ana milioni. Kwa hiyo hata huko anafanya kazi ambayo inakuingizia 50,000, unaona huyu naye msana mzima konda. Kwa hiyo saa nyingine tunamchamba vizuri tu. Alafu dada watu hata hatujibu. Yaani hivyo.
Kwenye maisha yako umeshawahi kufanya biashara ya kujiuza?
Sijawahi kabisa.
Kitu gani umeshawahi kukifanya kwa maisha unakijutia? Labda ilikuwa ujana.
Vingi. Vingi. Nikwambie kwenye maisha, sidhani kama kuna mtu anatamani kuzaa nje ya ndoa. Yaani sidhani, labda kama umri ushaenda, yaani nafika kipindi nasema unatamani uzae tu hata na Juma wa barabarani mradi tu upate mimba yani.
Nashukuru ndugu yangu, labda huenda likaa ndo tayari ndo tusu lenyewe. Hey, mwanzo waga ndo Nyota njema inaonekana asubuhi ndugu yangu.
Siku hizi booster zipo.
Mchana huu.
Kwa hiyo kuna muda unakaa unashukuru tu Mungu kwa kukupa watoto, ikiwa kuna watu wanatamani kupata mtoto hata mmoja, yani hivyo. Lakini sometimes unakaa da, nizaga nje ya ndoa mimi Mara mbili.
Mara mbili.
No, mara moja.
Ayuna nani ilikuwa?
Kwa hiyo inakuwa inakuumiza kuna muda, lakini haumizi sana kwa sababu kuna matunda ndani yake ambaye ni mtoto ambaye kuna watu hawajajaliwa na Mwenyezi Mungu.
Na wanahangaika dada zetu wengi.
Kwa hiyo of course.
Dada zetu wengi kwenye industry wanahangaika wengi, sio uongo. Kwa sababu hata Husna mwenyewe ana experience hiyo, huwa anakutana nao pia hao ambao wamekuwa wakimuomba awashauri na vitu vingine yeah.
Of course. Kwa hiyo mimi nadhani ni neema tu za Mungu, na siku ikifika hata wao pia watapata, kwa sababu kila mtu kama nilivyosema, Mungu kila mtu kampangia na kitu chake. Kuna watu wana miaka 40 wamekuja kuzaa sasa hivi hawajawahi kuzaa hata mtoto mmoja. Kwa hiyo mimi na imani wakiwa na imani ndani ya Mungu basi watafanikiwa kama tulivyoweza kufanikiwa. Sababu kujiuza wewe nani? Sababu kuna muda unamkosea Mungu, tunamkosea sana, lakini amekubariki watoto. Kuna mtu naye hivyo hivyo, lakini Mungu hakumpa hata mtoto mmoja. Mimi saa nyingine waga naumia kwa ajili ya wenzangu. Yaani kaa hivi nasema, natamani fulani awe na mtoto. Najua zile
Kama nani?
siwataji.
Sasa ndo blessings.
Tunaumia na saa nyingine unaweza kuongea naye kwenye simu, si ndugu zetu tunajuana, si hasa kwenye industry. Unaweza kumtaja hapa akakwambia mimi kwani mimi sizai, kumbe kweli ana hilo tatizo.
Lakini wapo, ni wapo basi tu umeamua kuwekea nani?
Yaani tatizo analo, analo la kutafuta, lakini ukimtaja atakwambia kwani nimekwambia mimi sizagi. Yaani hivyo. Ili kuondoa maneno nini, unakuwa tu unaumia, unaongea naye, baby hivi na hivi na hivi. Kweli hivyo. Lakini una wish of course.
Inapoozana
Hiki kipindi kigumu cha watu kurudiana. Umeona bwana, kwanza
marudiano season. Marudiano season tunaita. Amekutana nayo ndio maana yuko happy. Huwezi jua.
ikitokea unatakiwa kurudiana na mwanaume yeyote ambaye ushaikuwa naye kwenye mahusiano, regardless yupo kwenye mahusiano au hayupo, nani angekuwa kwa rahisi, yani kwa haraka haraka ungeweza huyu hapa.
Tuseme kwamba umerudiana naye ikitokea. Yaani kama sasa hivi unashindania tuzo alafu tukwambia ukishinda hiyo tuzo utawaambia nini Tanzania? Hebu waambie wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea inakuwaje?
Nani anaweza kuwa?
Sina kurudiana naye kwa kweli.
Hata Gabo.
Ndo kaka, huenda labda nafasi ni ya kwako. Wewe mbona unalazimisha warudiane? Hii nafasi huenda ni ya kwako ndugu yangu. Wewe kwa nini unalazimisha warudiane? Kwa hiyo jitengenezee mazingira.
Hata mimi.
Kwa sababu sijapita, sababu hichi ni kipindi cha marudiano. Kwa hiyo
Sasa tunaweza tukaa nini? Alafu tukarudiana.
wewe unahisi unapenda nirudiane na nani?
Tungeanza upande wako wa kulia.
Mume wako halali wa ndoa.
Ambaye ni?
Atamtaja mwenyewe.
Ambaye ni?
Wacheni hizo story. Mimi nadhani tumeishia hapa Kashindi.
Okay.
Tumeishia hapa tena. Basi tumalizie na hii hapa. List ya watu ya couples 5 ambazo unatamani zirudiane. Kwa mfano wewe ndugu yangu kwa haraka haraka.
Kapo ambayo ningependa kuirudi pamoja. JUX na Vanessa. Yeah.
Mimi labda anaweza kuwa nani? Mimi kwa haraka haraka hapa. Sema mimi kwa kweli sina bwana. Labda na mimi kwangu ingekuwa JUX na Vanessa.
Basi na mimi kwangu iwe hivyo.
So
Mimi nilikuwa napenda Petit arudiane na Esma na amerudiana. Sababu hata Esma nilikutana naye sehemu nikamwambia da I wish. Yaani hivyo tukazinguana sababu pia huaga nataniana naye. Hivyo makuki na bakuki hivyo maisha yao rahisi. Yaani kuna vitu vingine
sasa wewe unatuambia warudiane. Tunataka ambao
ni watu ambao nilikuwa napenda, sina ila
hata Wema kwa Chibu. Unaona Chibu Chibu.
Inamkondesha Wema.
hapana, Vanessa na JUX.
Kwa nini?
Atuambie kwa nini labda.
Mimi nilikuwa napenda kapo yao tu kwa kweli. Ndani siyajui, maana ndio hali ya ndani kuna vitu vingi.
Ni kweli.
Vile wakionekana nje
Ya, yani kama
kwamba ilishaikuwa kama Vanessa na JUX yani.
bwana mtu waga ajiongelei.
Bebet.
Niongelee.
Kapo yake ambayo ilikuwa Vanessa na JUX.
Kwa kumfuatilia sidhani kama amewahi kuishi kwenye maisha hayo bwana. Kwa mimi tangu nimeanza kumfuatilia Husna hajawahi kuwa kwenye maisha ya hivyo kabisa, kwa sababu amekuwa akiwa kwenye mahusiano kwa kipindi kifupi sana. Kwani mimi naamini Husna ni moja kati ya warembo ambao watu wengi wanawish kuwa naye, lakini tamaa zimekuwa ni nyingi pia. Si ndio?
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Hivi kuna
Mimi maisha yangu ya mapenzi sinaga maisha kwenye mitandao, si tumetoka mapicha. Kwa mimi mwenyewe kujipiga picha mvivu.
Wewe nyumbani tu.
Yaani lakini mimi naweza kuishi na mtu kama baba na mama. Hata miaka, lakini watu wa Instagram wape wasijue, wakawa tuko na tete Sajent anaishi na fulani hivyo. Lakini vitu vingine vinakuwa havipo vya kufanya vile sema, jamani kapo yao wale, mnaona wapi watu wanaishi ndani wakitoka hata hawajajipiga picha kuposti hivyo.
Hivi star gani anakusumbua sana Instagram? DMs nyingi, anakutongoza sana. Umeshamkataa hataki.
Siwezi kutaja, wapo DM kibao.
Wengi Bongo movie.
Msichana mzuri lazima utongozwe.
Ndio maana nimesifia mimi, kizuri lazima tukisifie.
Ukiwa haujatongozwa jua una matatizo. Yaani sidhani kama msichana, yaani Mungu ameweka hivyo. Msichana na mvulana lazima, hata wasipokuja 10 watakuja 5. Wasipokuja 5 watakuja 3. Kwa hiyo kutongozwa, yani kutongozana ni vitu vya kawaida, vipogo tu hivyo.
Sasa mimi
Saa nyingine unatongozwa na mastaa, saa nyingine usiowajua, mtu akwambia aisee mimi nakupenda, natamani hata nikuoe hivyo.
Kwa kumbe kuna opportunity za ndoa unazikataa.
Zipo.
Watakuwa wako serious mpaka anakataa, unafikiri watakuwa wako serious yao?
Watakuwa wako serious, sema yeye hajui.
Unajua basi usikute wako serious. Tumekuwa yani tumejikutaga tu wakati tunachagua chagua kutuoa. Hicho ndio kinatuchelewesha.
Hapo hao ambao mnawachagua sasa hao.
Ndio mtihani.
Sasa tufanye hivi. Sisi tunaomba Real Talk inaofuata tukukutanishe wewe labda na Chaz Baba, Gabo au Dula.
Kwenye movie wanatuambiaga behind the scene, tunataka tufahamu pia yale. Tujue mambo yale.
Inabidi tumtafute Gabo. Gabo ameenda, amesema anarudi kwanza, anarudi Zanzibar. Akirudi tu, si namba yako tunayo.
Sawa.
Tukimkosa Gabo tutatafuta hata kaka yetu Chazi Faza.
Mpango wote wa kuwa na kampuni yako, tunaona dada producer tunaweza kusema ana kampuni ambayo inasimamia pia filamu. Mpango wote huo upo au pia brand yote ambayo itaitambulisha jina la Husna, au hutaki kuacha legacy yoyote, basi libaki jina tu kwamba alikuwepo Husna na nini?
Inshallah tuombeane tu, lote linawezekana ukiwa na malengo na mipango.
Hivi unafanyaga biashara za video vixen eh?
Sijawahi.
Kabisa. Basi bwana.
Anasafiri sana Husna, anasafiri sana China China.
Hicho ndio nilichokisahau sasa. Alafu sio kwamba anaenda kufanya biashara, kula tu good time.
Ni biashara pia, kwa sababu sinema nikamuuliza mpango wote wa kuja na brand yake, anafanya biashara pia, mpambanaji huyu.
Yeah.
Biashara gani?
Nguo nini, vitu vya watoto.
Yeah.
Hivi ushakutana na skendo ya kwamba unajiuza?
Sijawahi.
Na labda stories za watu wanaosema unajiuza unazipokeaje?
Nitazipokea poa tu kwa sababu mimi ndo najua nini naenda kufanya. Yeah.
Aka, ongea na mashabiki zako basi hapa. Mimi nimemaliza. Okay, waambie mashabiki zako lolote.
Mashabiki zangu nawapenda, wanisupport, naomba mnisupport sana kwenye biashara na kwenye kazi za movie pia, nawapenda.
Kioni kizuri sana kimetoka kwa nani hiki?
Husna Sajent.
Oyo. Ulikuwa hujakiona nini, umekaa upande huo lakini ulikuwa hujakiona hichi kigauni.
Nilikuwa sioni gauni. Naona nani?
Hawana paja tu.
Okay. Sio paja, viatu, yani viatu vilivyo vikali.
Ona.
Asante sana kwa time yako Husna, tunashukuru sana pia.
Nashukuru pia.
Pia unachukuliaje pia maongezi haya ambayo tumekuwa tukiongea wawili kama watu ambao tunataka kuchukua kitu kutoka kwako, yani tumekufanya interview watu wawili, umechukuliaje pia?
Iko vizuri, iko hot, nimependa.
Okay. Sawa sawa, asante.
Mpe high five basi.
Mpe basi mkono
Baba. Sema umevaa pete hapa usi.
Hamna urembo tu, hamna kingine, urembo tu.
Ni urembo tu. Au unaweza kukuta kuna watu walikuwa wanaona nini huko wakakuta umevaa pete wakaacha.
Hapana. Hapana, urembo tu.
ameweka urembo, wala hana shida dada.
Kweli? Haya bwana. By the way, hii hapa inaitwa Real Talk, inapatikana SamMisago.
Tunashukuru sana.
Umesubscribe YouTube channel yetu eh?
Yeah.
So inapatikana SamMisago. So kuna washikaji kuwa na wewe first time kwenye Real Talk tumekaa na wewe.
Kwa mara ya kwanza tumefurahi sana kuwa na wewe kwenye Real Talk. Kipindi kipi actually cha kufanya interview watu wawili kwa mtu mmoja na ni online TV. Yeah.
Okay, nashukuru.
Asante.
Sema inshallah tutakuja kukutanisha wewe na mtu yoyote ambaye yuko tayari.
Inshallah, tuombe heri.
Tunaomba utupe nafasi.
Kama ambavyo umetukaribisha hapa na utukaribishe pia hata na nyumbani.
Lakini ombi letu lingine basi fanya hata mpango tuwakilishe vizuri kwenye nchi za kimataifa.
Anytime. Labda vipo, kuna watu maisha yao sio ya Instagram babu.
Huenda hajataka kutuambia, huenda ana vitu kama hivyo anafanya.
Tupate husband hata Mkenya jamani, hata Mkenya.
Tushachoka hivi vilio.
Hapa lugha anapata.
Tushachoka hivi vilio kwamba oh, si kaka zetu wa kibongo, si vitu gani gani, tushachoka. Tuwakilisheni vizuri.
Hata Mkenya, tunakuomba.
Mama tatizo.
Dada, kaka zetu wanafanya vizuri kina Ben Pol, Diamond Platnumz. Tunashangaa dada zetu vipi?
Shida ni
Tunakwama wapi kina Prezzo, kina King Kaka?
Inshallah.
nani star gani wewe?
No comment.
Unaanza kumpigia mingo. Hivi ushawahi kumtongoza mwanaume?
Sijawahi, ila nishawahi. Unajua mtu nampenda lakini hawezi kumwambia. Kwa
Alikwambia, yeye alikwambia.
au yeye ndo anakuambia.
Yeye alikuja kukwambia.
Hapo akikwambia yani sema yani wewe hata sichelewe.
Kukubalia uongo.
Sasa uchelewe tena.
Sawa sawa.
Kose.
Usikute yeye mwenyewe anakumendea kile anaogopa. Naona Husna Sajent tena hapa nikimtongoza atakubali. Hata anajikuta kumbe na yeye kama una macho hivi, unajua macho yanaongea. Anapokuja kutongoza ndo hapo hapo.
Wewe twende.
Aya.
Mara moja tu.
Maji mara moja.
Mara ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya. Utaambia nini watu?
Sawa, tulikuwa na Husna kwenye Real Talk na nilikuwa na mwanangu Danzo, na kwa mara ya kwanza kupitia SamMisago TV, na utaendelea kuzienjoy kupitia hapa hapa na kutokea hapa hapa kwetu. Unaniambiaje mzee wangu?
Yes, cha kikubwa zaidi ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado haujasubscribe.
Pita na sisi kipande cha Instagram na Facebook natumia SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV. Tembea kwenye page ya Philbert natumia Philbert_Kaheta. Tembea kwangu natumia Danzo TZ. Husna Sajent anatumia Husna Sajent, usiweke space, ni Husna Sajent underscore. Yes, so Peter, yeah, una biashara eh?
Analea watoto.
Yes, ana biashara zake, biashara yako, account ya biashara.
Hapana, hiyo hiyo akaunti yangu ndio natumia pia kwa biashara.
Yeah, so ukimfollow hapo utakutana na vitu kibao, lakini pia drop your comment, umeonaje show yetu kwa mara ya kwanza tuko na Husna Sajent. Na mimi nimekutana na vitu vingine ambavyo nilikuwa sivijui. Hata wewe. So wewe pia umekutanaje? Big shout out kwa cameraman wetu. Tunakushukuru sana brother. Big shout out kwa Husna Sajent kwa kutukubalia. Big shout out kwetu sisi pia.
Yeah, ilikuwa kitu kipoa sana na we out here.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.